Rais William Ruto amewaahidi Wakenya kwamba serikali inaweka mikakati ya kuhakikisha kwamba inatoa kipaumbele kwa mradi wa nyumba za bei nafuu ili kuwawezesha Wakenya kuishi maisha mazuri. Mradi huo unatarajiwa kuanzishwa katika sehemu tofauti nchini.
Mheshimiwa Rais Daktari.
Rais William Ruto hii leo amefungua nyumba zenye kodi nafuu Ongata Rongai, kaunti ya Kajiado, ambapo alisisitiza mpango wa serikali kujenga zaidi ya nyumba 200,000 kila mwaka zenye kodi nafuu kama alivyoahidi katika manifesto yake alipokuwa akifanya kampeni. Mradi huo aidha unatarajiwa kutoa ajira kwa zaidi ya vijana milioni 2.
We really feel honored that indeed now we have a president whose agenda, number one, is actual housing. You know, before Excellency, we talked about the Big Four, and still we have the Big Four. But I think housing now, from what I'm seeing, clearly is agenda number one.
And I want to encourage other developers and other landowners that this project of affordable housing is not just a project of the government of Kenya. It is a combined project. It is a project that we want the private sector, we want private landowners to come on board to provide units that are in the category of affordable housing. And we are going to support them using our Boma Yangu platform to ensure that you have buyers of those units, and we are going to arrange mortgage. So tunataka to standardize ile products ambazo tunatumia katika mijengo hii ndio tuweze kupunguza gharama ya ujenzi wa hizi manyumba. To standardize milango, to standardize madirisha, to standardize all the other products. I think the ministry tells me we have 69 products that will be standardized.
Aidha, rais amewataka washikadau wengine ikiwemo serikali za kaunti kusaidiana na serikali ya kitaifa katika mradi huo.
Nataka niwaulize magavana, ndugu yangu Joseph Lenku hapa na wale wengine wote, sisi tuko tayari kushirikiana na nyinyi, mtupatie ardhi ya county, tutawasaidia kuweka infrastructure ya barabara, kuweka stima, kuweka maji, kutengeneza sewage, alafu vile vile tuwatafutie private developers ambazo watajenga na baadaye tutawapangia mortgage ambayo itasaidia watu katika kila sehemu ya Kenya.
Naibu Rais Rigathi Gachagua akiongoza mkutano wa IBEC naye alisisitiza mpango wao kutekeleza mradi huo kama njia ya kuwainua wale wenye mapato ya chini.
That with your bottom-up economic model, there will be thousands.